Mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, ni ajali mbaya ambayo imetokea hapa eneo hili la Kwa Chuma, kitongoji cha Michungwani, wilayani Handeni, mkoani Tanga. Na ajali hii imehusisha basi dogo la abiria aina ya Costa lenye namba za usajili T906 DPJ lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Kilimanjaro na gari la mizigo aina ya Semi lenye namba za usajili T780 DRL lililokuwa likitokea mkoani Tanga kuelekea Dar es Salaam, ambapo magari haya yamegongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu 8 na majeruhi 12. Timu ya Amashi TV imefika eneo la tukio na kufanya mahojiano na mashuhuda wa ajali hiyo, na hivi ndivyo wanavyoeleza.
Ilikuwa mida kama saa 10 kama na nusu mwezi wa kwanza. Nilisikia kama mshindo wa radi. Kwa vile kulikuwa kuna kamvua kalinyesha usiku, mume wangu akatoka kwa nguvu akasema, ah, tayari.
Mm.
Nikamwambia ni nini?
Mm.
Nikamwambia radi hiyo, zima simu.
Mm.
Akaniambia sio radi, huo ni mshindo kama wa nini, wa ajali. Nikamwambia hapana, ni radi. Asema sio radi. Mume wangu akatoka, akawa anatoka anakimbia. Kwa hiyo mimi nikatoka. Nilipotoka, niliposikia watu wanalia, nikarudi.
Mm.
Nikajifunga kanga tu kifuani. Nikatoka kukimbia kufika, nikakuta kweli ni ajali, watu wengi majeruhi waliotoka wameumia. Ikabidi sasa pale nikaa na kazi ya wengine, nisaidie, nisaidie. Nikamwambia sasa kuna mama alikuwa ameumia sana, ni amelala chini. Na mwingine akanikabidhi mtoto. Mtoto mdogo hivi. Nikamshika yule mtoto. Nikamshika yule mtoto, lakini sasa wengine wanatoka nisaidie. Kwa hiyo mume wangu akawa na kazi anawachomoa wengine, anaweka pembeni, anachomoa wengine, anaweka pembeni. Akamkuta mwingine amekatika kama mkono hivi, akamtoa akamweka pembeni. Jamani tusaidie sasa, tuko wawili, tutafanyeje?
Mm.
Tuko wawili, mimi na mume wangu tuko wawili, huku huyu analia msaada, huku huyu analia msaada.
Wewe na mume wako tu.
Sasa mimi baadaye nikaa na ule mtoto, kwa mtoto kumshusha chini kila nikimshika. Yaani baadaye akawa mtoto ni mzito ajabu. Sasa kila nikisema nimweke begani, mtoto amelegea.
Unaogopa. Mm.
Nikisema nimweke hivi mtoto amelegea. Naambia sasa mimi nitawasaidia, nilikuwa nataka nijaribu kama nimtie mgongoni ili sasa nitamweka wapi? Kwa hiyo sasa kuna wengine waliotoka wakawa nao pia wanajitahidi, huyu ametoka majeraha lakini anamsaidia mwenzie, huyu ametoka na jeraha anamsaidia mwenzake. Kwa hiyo kuona majeruhi ni wengi, ikabidi ile usiku vigari zinapita vingi, tuna kazi ya kusimamisha kigari, tunaomba msaada.
Mm. Mm.
Tuna kazi tunasimamisha kigari, tunaomba msaada. Wapeleke hospitali gani? Tunaambia wapelekeni Magunga. Si mnaelekea hivi, wapelekeni Magunga. Tukisimamisha kigari hivyo hivyo mpaka wakabaki kama wachache wachache hivi.
Chanzo cha hii ajali kikubwa kabisa, huyu dereva hakuwa makini na uendeshaji wake, sababu dereva Costa alikuwa yuko spidi na dereva wa semi akawa anajitahidi kumkwepa dereva wa Costa, na dereva wa Costa akaja spidi, ikabidi akagonga kwenye semi na kupoteza mwelekeo, kusababisha vifo vya Watanzania tulio kwenye ajali hii. Kwa hiyo mimi hapa mtazamo wangu ninachoona kwamba madereva lazima waangalie maisha yetu, wachunge maisha yetu, vinginevyo sisi tutaisha humu barabarani. Sikukuu isiwe sababu ya kusababisha sisi tufe kwa wingi. Maana kila nikiangalia tukio hili naloliona hapa ni kwa kukosa umakini na pengine na ulevi. Maana dereva, katika watu niliokuwa naongea nao hapa walisema dereva alionekana akiwa na mirungi. Sasa dereva kuendesha watu na mirungi wapi kwa wapi?
11, saa 11 kama na dakika 15 hivi. Ajali hii imesababishwa na Costa ambayo ilikuwa ina overtake. Lori likawa limepakia mawe linakuja linateremsha, tunapoona pana mlima hapa. Hapa panaitwa ni kwa Chuma Michungwani. Kwa hiyo baada ya kuovertake akaingia kwenye lori, lori likagonga upande wa kushoto. Baada ya kugonga upande wa kushoto, abiria waliokuwa upande wa kushoto walikufa karibu ni 7 hapa hapa, akiwemo wanawake wawili, wanaume watano na majeruhi wapatao 13 walitolewa wako hospitali.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ametoa wito kwa madereva wote kufuata na kuzingatia sheria za barabarani katika kipindi chote, haswa katika kipindi hichi cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Ajali hii ilitokea baada ya dereva wa Costa kushindwa kumudu gari lake na kupelekea kuyumba na kuelekea upande wa pili wa barabara, hali iliyosababisha kugongana uso kwa uso na gari hilo na lori ambayo tunaliona hapa nyuma yangu. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa wito kwa madereva wote kuhakikisha wanafuata sheria na kanuni za usalama barabarani wakati wote.
sio tu pale wanapoona askari polisi.
Dereva kuna wakati anaendesha anakimbiza njiani, wakati mwingine yani anaendesha tu kawaida, lakini wakati linaanguka yani sikujua liliangukaje angukaje. Mimi baadaye tu nilikuja nikajikuta chini.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Albert Msando ametoa onyo kwa madereva wote wanaotumia barabara ya Handeni kuelekea mikoani kufuata na kuzingatia sheria za barabarani, na kwamba yote atakayevunja sheria barabarani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Nikikukamata unaendesha gari kinyume na sheria za usalama wa barabarani, utatusamehe, tutachukua hatua, hakuna cha fine, sisi tutakupeleka mahakamani na tutaomba ufungwe, kwa sababu sheria inaruhusu kifungo au fine, lakini ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, sisi tutaomba kifungo ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo nitoe rai, na hili nalitamka kila dereva aliyoko ndani ya Tanzania anayetumia barabara ya Handeni ajue mkuu wa wilaya ya Handeni natangaza, utakapoingia wilaya ya Handeni fuata sheria za barabarani. Usipofuata hata uwe nani, utalala lock up na tutakupeleka mahakamani. Narudia, hata uwe nani, uwe unaendesha VX, uwe unaendesha Range Rover, uwe unaendesha sijui gari gani, kwa sababu kuna watu ambao wenyewe wanadhani kwa sababu ya magari wanayoendesha, hata kama ni dereva wa serikali, tutakukamata, tutakutia ndani. Handeni hatutaruhusu upuuzi wa watu kupita wanajiendeshea jinsi wanavyotaka. Hatuwezi kuangalia maisha ya Watanzania yanatoweka kila siku hapa. Daktari yuko hapa akiwapa takwimu ni maiti ngapi tunazipokea hapa kila siku kwa sababu ya uzembe, haiwezekani. Kwa mimi nasema kabisa katika wilaya ya Handeni ukifika Manga na unavyopita, na naamini na wakuu wa wilaya wengine niwasemee, mkifika huko sisi tutadili na nyinyi.
Naye mganga mfawidhi wa hospitali ya mji Magunga wilayani Korogwe, ambapo ndipo walipopelekwa majeruhi pamoja na miili ya waliofariki katika ajali hiyo, amethibitisha kupokea majeruhi 12 pamoja na miili 8, na hapa anatoa ufafanuzi zaidi.
Kwa jina naitwa Dr. Paulo Patrick Anyabwile, mganga mfawizi wa hospitali ya Mji Korogwe, kwa jina la lililozoeleka ni hospitali ya Magunga. Mnamo saa 1 asubuhi tumepokea majeruhi waliotokana na ajali iliyotokea katika kijiji cha Chuma ambacho kipo kati ya Mchichungwani na kwa Idizinga. Kwa hiyo tumepokea hao 12, kati yao 7 ni wanawake na 5 ni wanaume, ambao wagonjwa hao wanaendelea vizuri, lakini wagonjwa wawili tumeona ni vyema wanahitaji kupata huduma zaidi. Kwa hiyo tumewapa rufaa ya kwenda hospitali ya mkoa, hospitali ya Bombo Hospital. Kwa hiyo wameenda kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, lakini hao wagonjwa 10 wanaendelea vizuri na wanaendelea kupata huduma katika hospitali yetu. Lakini pia tumepokea miili nane ya vifo vilivyotokana na hiyo ajali iliyotokea, ambao kati yao wanawake wako wawili, wanaume wako 6. Kwa hiyo kati yao kuna wawili wameshatambulika majina yao, lakini wao 6 bado tunaendelea kufanya utaratibu wa kufuatilia ili kuyatambua majina yao, ili tuendelee kutoa taarifa ili ndugu na jamaa waweze kupata hizo taarifa. Kati ya miili tuliyopokea, mmojawapo ni mtoto ambaye amefariki, anakadiria kama miaka 2.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa LATRA Habibu Juma Suluhu amewataka wananchi wote kujenga utamaduni wa kuwa wanadai tiketi pindi wanapopanda katika mabasi ya abiria.
Cha kusikitisha zaidi, haya ni magari ya kukodi special haya, yani unakodi kwa jambo maalum, labda watu wanasafiri kwa pamoja, wanakwenda kwenye msiba, wanakwenda kwenye harusi, au hata kama wameamua kukodi wanasafiri kwenye hizi sikukuu, unatakiwa unatoa tiketi hii moja na orodha ya watu wote waliosafiri na ile gari. Yule majeruhi ambaye tumemhoji pale, ambaye kidogo anaweza kuongea, anasema alipandia Ubungo jana na wameondoka kwenye saa 6:30 usiku, lakini alipofika alikuta kama siti ndo ya mwisho mwisho inatangazwa ni 60,000. Sasa 60,000 ni zaidi hata ile wanaochaji watu wa luxury. Sasa tiketi hana. Kilichotusikitisha sisi, hata ukiacha hii hali kwamba huyu bwana alitakiwa atoe ile tiketi na wewe na orodha ya watu waliosafiri, sababu sheria ile orodha, unaacha orodha moja kituo cha polisi pale kwamba nimeondoka na abiria hawa, orodha nyingine unabakia nayo kwenye gari, orodha nyingine kwenye ofisi yako. Kituo cha polisi zinakuwepo tatu kisheria. Kituo cha polisi unaacha orodha kilicho pale karibu, kwa mfano pale walipoondokea Ubungo ungeacha.
Wakaacha kwenye ofisi yao ya pale, tunaenda kuangalia hiyo ofisi yao imesajiliwa ni hapa, wanakuwa na orodha, lakini nyingine wanasafiri nayo kwenye basi, hakuna hiyo orodha.
Na mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, ni ajali mbaya na ya kusikitisha iliyotokea hapa eneo hili la Kwa Chuma maarufu kama Chaka la Tembo. Nikiripoti kutoka hapa kitongoji hichi cha Michungwani wilayani Handeni mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.